Mwanamume mmoja kutoka Busia mwenye changamoto za ulemavu amewashangaza wengi kutokana na uwezo wake wa kuwa mkulima katika eneo bunge la Butula. Nelson Wilson Oduor kutoka kijiji cha Imbanda anajihusisha na kilimo kutoka kwa shamba lake la nusu ekari, ambapo mazao yanamsaidia kuwalipia wanawe karo na kukimu mahitaji ya kila siku. Jane Cherotich anatuarifu zaidi kutoka kaunti nambari 40.
38 anaishi na changamoto za ulemavu. Kwa kawaida, yeye huanza siku yake kwa kulisha kuku na samaki wake zaidi ya 1,000 kidimbwini kabla ya kwenda shambani kulima. Licha ya ulemavu huu, Nelson ambaye ni baba ya watoto watano anarauka kufanya shughuli anayoipenda sana ya kilimo. Anatumia mkongojo kutembea shambani mwake na kuuweka kando anapotaka kulima kwa kupiga magoti.
Hii kilimo nimeianza mwaka 2020. Hali ya maumbile nishazoea, kozi nilianza nayo polepole na nimeshazoea kwamba naweza fanya katika maumbile yangu, naweza zifanya zote, lakini ingawaje kufikia jioni unapata mwili umechoka sana, lakini itabidi ufanye. Ujumbe kwa watu walemavu na hata watu wenye wako na afya kamili, nawahimiza kwamba kilimo ni biashara mzuri sana katika maisha. Ni njia moja umejiajiri kazi, na kuwa mlemavu haimaanishi kwamba huwezi fanya lolote. Unaweza tu fanya lolote ukijivuta na unafanya kazi zako. Bora uwe tu makini katika kazi zako.
Irene Kubasu ambaye ni afisa wa kilimo kutoka shirika la Anglican Development Services ADS eneo la Marachi ya Kati amesema kuwa aligundua ukakamavu wa Wilson na wakamfunza teknolojia ya uzalishaji wa mboga za kienyeji na matunda.
Nelson akaanza kufanya hiyo kazi ya kutengeneza muinuko wa raised beds, alafu akaweka mboga. Hizo mboga zimemsaidia akaeneza. Sasa anaendelea na mboga zote za kienyeji na pia ameweka kuku, ametengeneza water pan ambapo ilikuwa imsaidie na kunyunyuzia maji wakati wa kiangazi, ili awe mkulima ambaye anazalisha mboga wakati wa kiangazi na pia wakati wa mvua.
Amesema kuwa anajivunia Nelson kwani kupitia bidii yake amewasomesha wanawe hadi katika vyuo vikuu.
Najivunia Nelson kwa maana ngaji yuko mlemavu, lakini anashinda hata sisi ambao tuko sawa na kufanya kazi yetu. Ni mkulima ambaye yuko shupavu, ameonyesha watoto ingawaje hata wako university, lakini wakirudi nyumbani wanafanya kazi pamoja kama mchwa. Sasa tegemeo lake tu ni kama watoto wamerudi wakati wa likizo, lakini hao wakati huu mwingine kama watoto wako shuleni, kufanya kazi katika shamba imekuwa shida kidogo.
Ni dhahiri kwamba changamoto za ulemavu hazijaathiri juhudi za Wilson za kilimo. Bidii yake ya mchwa ikimwezesha kujikimu kimaisha kutokana na kilimo hiki. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.